J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naitwa Saidi Bandu Baba aka Bobas. Nilikuwa nasema mimi mshabiki wa Simba Sports na naiongelea Simba Sports na kwa uchungu na kwa furaha, kwa sababu furaha naiongeleaje? Furaha naiongelea kwa sababu Simba Tanzania ndio inaongoza. Simba Afrika ndio inaongelewa sana. Hawa watu wengine wote wataongea kwa sababu ndio ile baada ya Simba kuipusha. Kupusha mpira mo na ndio watu wengine wote wanakuja wananyanyuka naingiza. Kwa hiyo Simba hata kama tukifungwa goli 100 na mshabiki na mtu wetu hapa Tanzania, na hata mtu mwingine akija kututoa na sisi bado tuweze kujishusha kwa sababu ya hiyo. Bado tuna jina letu na bado tuna ukubwa wetu.
Sawa sawa, tumeona kwenye mitandao ya kijamii Simba ameweza kuposti kwamba kwa mwezi wa 10 nyie ndio timu ya kwanza kuweza kutazamwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hii inatengeneza tafsiri gani barani Afrika?
Hii ni sifa kubwa sana barani Afrika na Tanzania na nchi mzima. Hii nataka nitoe ile saa viongozi wa Simba Sports muzingatie haya yanayotoka duniani na Afrika. Kama nini timu inavyokuwa kubwa, basi na viongozi nini atakuwa moyo wakubwa. Mubadilike mifumo yote ambayo ya nyuma, muwe serious na klabu, muwe serious na mambo yote yanayojitokeza katika mitandao. Kwa hiyo kama mnaomba kabisa Simba kubwa, basi mpaka viongozi ni wakubwa. Kwa hiyo hata kwa viongozi vile vile wajitathmini kwa hilo, kama walijue na wao ni wakubwa, kama ni ujinga, kama ni upumbavu, wote atakuwa waufukie. Wakae wawe serious na timu. Wakae wawe serious na makocha wanataka nini? Wawe marafiki na makocha. Na mimi kama ushauri wangu kama mshabiki wa Simba Sports Bandu Baba Family au Bobas, nilikuwa natoa ushauri wawe serious na kocha wanaokuja, na ukiwezekana hata mameneja tuwe kama Ulaya, meneja apewe kocha. Izamu ya timu itaonekana na ubora wa Simba Sports ya Afrika na duniani kote utaonekana. Wataonekana kama kweli Simba Sports kweli wamebadilika. Kama duniani meneja anakuwa kocha na Simba Sports amechukua mifumo ile ile, meneja anakuwa kocha. Basi naomba uongozi wakawa walifikiria hili, wawe serious na ujinga wote ambao kama walikuwa nao wafukie, waiangalie timu na washabiki wanaumia sana. Inafikia wakati washabiki wanagombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya Simba kuharibu. Wao wamekaa wakitembea huko na gari full AC, tinted, hawaonekani. Lakini sasa tunaonekana mitaani, tunaonekana wapi? Mwisho wake mnapitiana vidole, mnagombana. Kwa hiyo naomba viongozi, narudia tena hili. Naomba viongozi wawe serious na hili linalotokea Afrika. Wawe serious inavyotokea bwana, washabiki bora wametoka Simba. Basi watokee washabiki bora wametokea Simba kwa sababu gani? Kwa sababu washabiki bora wametokea Simba kama washabiki wamependa timu yao na timu inafanya vizuri. Kwa hiyo naomba viongozi walizingatie hili, wasibwe kama wananisikia na kama tunaona kwenye mitandao. Wachezaji mambo ya kwenda kwa babu, muachane nalo. Wewe kama namba 6, rafiki yako wa kigeni namba 6. Ukuwa rafiki yako wewe mzawa, sio unakuwa hapo bwana, niende kwa babu bwana mloge huyo aumie. Hivyo vitu tunatuharibia sisi washabiki tunaumia. Wewe unapata mshahara na familia yako. Sisi washabiki ndio tunachokipata zaidi ya furaha. Kwa hiyo baada ya kuonesha uwezo kwa kocha, unaenda kwa babu yako yule aumie. Hivyo vitu havipo. Uwe na wivu wa kwenye mpira, uwe na wivu wa maisha. Kwa hiyo kama mchezaji wote natoa na sawa, wachezaji wa Tanzania wote wa Tanzania, sio wa Simba peke yake. Mubadilike. Mnapobadilika maana yake washabiki huko mnawapa furaha. Mnapobadilika maana yake klabu mnakipa amwipi damage. Lakini unapoenda kwa babu yule mchezaji ambaye ametia gharama viongozi wanakuja anaumia, watu wanalaumu, wewe wameleta mchezaji mbovu, kumbe wewe mkiona nini mchezaji umeenda kwa babu umepuliza. Huo mila zipo. Unaenda kupuliza kwa babu. Mchezaji kumbe ameinvest. Mo ameinvest, unakuja kuchukulia kwa watu wanagombana. Mo kati ya kati mchezaji mbovu. Tia gani kati ya mchezaji mbovu? Mangungu kati ya mchezaji mbovu. Kumbe wewe mchezaji ndio mleta ugombanishi huo kwa washabiki. Naomba wale Simba wenzangu mzingatie hili na uliongea mimi. Bandu Baba, mimi naitwa Bandu Baba Family Bay. Babangu alishakuwa pale Simba Sports. Wakati mwingine akile Kibadeni wanacheza, alikuwa hapo anagaa mishahara pale bwana mzee Bandu Baba. Wazee wote wa Simba Sports na viongozi wote wa zamani wanajua hilo jambo. Kwa hiyo na uchungu naongea hili kwa uchungu kama viongozi.
Anasoma ni Salmini. Niko pekee shuleni namwambia kitu kimoja. Zingatia mwalimu atakuelekeza wapi? Darasani. Na wewe mchezaji kama Tanzania, jitahidi uzingatie kocha atakuelekeza utafanikiwa. Leo tunawachezaji wa Tanzania watu wadogo kibao pale. Lakini ukija kupewa nafasi afanye tukielekeza. Lakini wakizingatia kile kocha tulileta, wanafanikiwa tunauza na ndio faida ya klabu. Lakini leo mchezaji unakuta leo anatoka anakopombesha fuatilia sana mazoezi ya Simba na Yanga. Mchezaji anaenda anategea, kocha kainama kidogo anategea kukimbia. Na anaambia shabiki wenzangu, huyu ulimjua mchezaji huyu ni mzuri au mbaya, nenda mazoezini hata siku moja. Utajua mchezaji huyu ni mvivu au sio mvivu. Kwa hiyo naomba washabiki wa Simba Sports Tanzania mzima na walikopo nje, yaliyopita tuyaacheni. Mgeni anapokuja atakuwa apokelewe. Kwa hiyo tuendeni uwanjani na tushikane na Simba Sports, tumpokee mgeni anayosikia kwenye mitandao, naona kwenye TV, ashuhudie kweli washabiki wanapenda timu yao. Na kuombeni sana washabiki. Mimi naitwa Bandu Baba, jina AK naitwa Bobas. Bandu Baba Family Bay naitwa. AK naitwa Bobas. Narudia tena, washabiki wa Tanzania mzima, tuyafikieni yale yalopita. Wapokelewe vipi? Mgeni anapopokelewa anajua kumbe nilikuwa naona kwenye mitandao, nilikuwa naona katika nani media, kumbe vitu vina ukweli wake. Kwa hiyo tunaomba kama kocha aliongea, naomba washabiki tumuoneshe ushirikiano. Tunaomba tuyacheni ya nyuma, tumwacheni Mangungu, tumwacheni Tiageni, tuacheni viongozi wa Simba wote madhaifu yao. Turudini kwenye klabu yetu. Turudini kwenye timu yetu. Sababu unaposusa timu sio Tiageni. Tiageni kama mke tunaweza kuwa naye, kesho kapiga chini ukaona mke mwingine. Lakini timu ni yetu sisi. Na sasa tunaumia. Kwa hiyo naomba washabiki tena, narudia tena washabiki wa Simba Sports wa Tanzania mzima. Tiageni na Mangungu na uongozi wa Simba Sports, madhaifu yao tuyaacheni. Narudia tena viongozi wa Simba Sports, madhaifu yenu kasa tunataacha, na nyinyi madhaifu yenu yote muyaache. Kadi ya kocha tunataka tuangalie mambo mapya, na mimi mwenyewe binafsi siku yote kama nitapewa media nije kwenye studio, nitakuja nitaongea na viongozi.
Sawa sawa, zungumza na Jwaneng Galaxy wanakutazama hivi sasa, wape salamu kwamba mnakwenda Botswana kuweza kuchukua alama tatu na si vinginevyo.
Mimi ninachosema wachezaji wa Simba mitihani iliwakuta hapa katikati wameiona, viongozi wa Simba wameona, wachezaji wa Simba mkaoneshe uwezo wenu binafsi, mkaoneshe kocha anataka nini, mkaoneshe washabiki wanahitaji nini, wajue klabu yao wamekuja kwenye klabu yao, mmekuja mmesajiliwa, mna uwezo gani katika miguu yenu. Kwa hiyo muda wote kila mtu akaoneshe uwezo, kwa mechi kila mtu akaoneshe uwezo wake binafsi. Kila mtu akaonesha uwezo wake binafsi. Kwa kocha kwa sababu jana leo kaja, kesho afanye kazi vizuri, kocha muelewe na wachezaji wamuelewe. Hiyo tutaongopeana. Ila wachezaji kama wachezaji tunawapa sisi mzigo. Kama sisi tumelia machozi, basi sisi katika michezo yetu tupanguse wachezaji. Tunaomba kilio chetu watunyamazishe wachezaji. Kama unaona mtu kwa mawazo, utakuwa una mpenzi wako, mke wako, anakuja anakuplizi. Bwana mume wangu bwana, najua ume vitu fulani. Najua mume wangu umekuja huko umechoka. Mwanamke aliolewa na familia yake mzuri, anakuja anakuliwaza. Bwana mkango nimerudi nina mia tu nimerudi bwana mkango hali mboso mzuri. Mwanamke mwenye discipline anakuja anakwambia mume wangu bwana hali ni maisha. Lakini naamini kwa sababu kila siku unapambana, kila siku unanitatulia matatizo yangu, Mungu atafungua. Kwa tunaomba wachezaji wa Tanzania, wachezaji wa Simba Sports, narudia tena, wachezaji wa Simba Sports, mkatafute machozi yetu sisi ili tumpokee kocha na tumfurahie kocha. Huko tunataka matokeo tuyaone, mmebebaje? Tunataka tukione, nataka tumefungwa kule. Tunataka tuone wachezaji wametuonesha walichokuwa nacho miguuni. Mo ana invest. Leo anakuja katika vijio watu wanamlaumu Mo. Mo Muhindi, Mo Sunili, watu cheka tani zetu. Leo wanakuja katika vijio, wanakuja tuwagombana wenyewe kwa wenyewe mpaka leo tumegombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wachezaji ndio wanatugombanisha. Viongozi wanagombanishwa na washabiki, wachezaji na viongozi wenyewe watakiwa wajitathmini.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?